Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine ni mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Francis. Nina ujumbe maalum ambao nataka ni share pamoja na wewe. Ujumbe huu utakusaidia sana mahali ambapo unawezekana ukawa umekwama, mahali ambapo unawezekana ukawa umekata tamaa, mahali ambapo una uwezekano ukawa umeshakata tamaa. Nikwambie jambo moja, hapo hapo ulipo kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Utajuaje kitu Mungu alichokiweka ndani yako? Utajua kwa sababu ya kitu kinachoitwa utashi. Nikwambie, mtu ambaye hauna utashi ndani yako, yani kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani au mimi naiwish kuwa mtu fulani, ni dalili mojawapo huwe hujui unakoelekea. Ila ile neno utashi ukiwa nao ndani yako ni dalili mojawapo ya kujua kwamba kuna mahali ambapo unatakiwa kuelekea. Niwaambie ni wanangu, ni saa ambayo kila mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu ni saa ya kuamka na kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Kila mtu kazi ya Mungu sio kuhubiri tu. Kazi ya Mungu sio kuwatukana wachungaji tu. Kazi ya Mungu sio kusaidia baadhi ya watu tu peke yake, hapana. Kila mtu unayemuona ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu unayemuona ni mtumishi wa Mungu. Nikiwa na maana gani sasa? Tutawezaje kumtumikia Mungu? Ni zamu ambayo imefika wana wa Mungu kumiliki katika kila sekta. Mimi natamani sana mwana wa Mungu mmoja unaiwishi uwe daktari. Mwana wa Mungu mmoja unaiwishi uwe mfanyabiashara mkubwa. Mwana wa Mungu mmoja unaiwishi uwe mmiliki wa mabasi. Tuache watu wa giza wamiliki wao peke yao. Kwa nini ajali mwisho wa mwaka zinatokea nyingi? Kwa sababu watu wa Mungu wengi hatufanyi vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu. Just imagine ukamiliki mabasi. Just imagine ukawa ni mfanyabiashara. Just imagine ukawa ni mtu ambaye unafanya bidhaa, unasafirisha nguo kutokea Japan, Dubai zinakuja Tanzania. Na wewe ni mtu wa Mungu. Wale watu wa upande wa giza wanapokuwa wanamiliki hivi vitu, baada ya muda ndo unakuta mtu anahitajika atoe kafara au atoe chochote, na anapofika muda wa kutoa kafara hana muda wa kucheza. Ina maana kumbe watu wa Mungu kuna baadhi ya vitu tukiwa navyo tunapunguza baadhi ya matatizo. Tunamnyima Lucifer kuchukua damu mwisho wa mwaka. Tunamnyima adui kuwa na nafasi kubwa sana katika Tanzania. Mimi natamani wewe ambaye unanisikiliza, Mungu atie ushawishi ndani yako wa kuweza kufanya kazi, wa kuweza kufanya kazi kwa bidii, wa kuweza kumtafuta Mungu kwa bidii, uwe na mali, uwe na utajiri wa kutosha. Mungu akubariki sana. Na jambo lingine, vyanzo vingi vya mapato vitakufanya ufike mbali. Mungu akubariki. Amen.